Bondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Twaha Kassim Luba maarufu kama Twaha Kiduku anatarajiwa kuingia ulingoni Aprili 22 kuwania mkanda WBF uzito wa kati dhidi ya mpinzani wake Lago Kazelia kutoka nchini Georgia. Amewahakikishia ushindi mashabiki wa masumbwi hapa nchini, ambapo akizungumza na Michuzi TV, bondia huyo amejinasibu kwamba yeye ndo mfalme mwenye ufalme wake pekee na kwamba hakuna bondia yeyote atakayeingia Mji Kasoro Bahari na kutoka na ushindi.
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo kwenye maandalizi, nishajiandaa vizuri na bado tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho kumalizia. Tunamshukuru Mungu na somo yetu nazidi kupanda na mwili unazidi kuwa vizuri zaidi, kwa sababu nakwambia somo pia ni dawa pia, ushaona bwana. Na mimi naamini siku ya Idi Pili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitafanya vizuri siku hiyo. Ya tunagombania mkanda WBF ya uzito wa middleweight kilo 76. Mimi napenda kuambia tu Watanzania, mashabiki zangu wote kiujumla, niko vizuri, kikubwa ni dua zao na support yao, kuja kuniangalia ndugu yao, kuja kunipa nguvu pindi nitapokuwa ulingoni. Basi mimi naamini siku hiyo nitapeperusha bendera njema Tanzania na mkanda tabaki hapa hapa Tanzania.
Unamzungumziaje mpinzani wako ambaye unaenda kukutana nao siku ya tarehe 22?
Namshukuru Mungu, Tanzania sijawahi kuletewa bondia ambaye ni mrahisi. Yaani huyu nimeletewa kuliko mabondia wote waliopita. Yaani ni mgumu, ni bondia mzuri, ana kila kitu. Ushaona bwana, kwa hiyo namheshimu. Ni bondia mzuri sana. Umeona, na mimi nimejiandaa vizuri kutokana na jinsi alivyo.
Bondi yangu nimemwandaa vizuri sana, tena nimemwandaa kifiziki sana, nimemwandaa kimbinu, yani kivyovyote vile atapokuja yule bondia kutoka huko nje basi ategemee nini kichapo tu, kwa sababu bondia yetu yuko vizuri. Na vile vile yule bondia tunamheshimu atapokuja, hatutamdharau, atapokuja ndivyo tutavyompokea.
Bondia ambaye mnaenda kukutana naye anaonekana yuko vizuri, ni wa kwanza kati ya mabondia 19 katika nchi yao. Hili kwako halikupi changamoto yoyote mwalimu?
Tena ndio vizuri sana, tunapenda awe hivyo kwa sababu bondia akiwa mgumu na sisi ndio tunampenda. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sisi kwetu bondia wagumu ndio tunaowataka, kwa sababu bondia wetu tumemjenga vizuri sana kinguvu, kiakili, kimbinu. Ina maana bondia yoyote atakayekuja katika nchi yetu hii kichapo kiko pale pale.
Tegemee Twaha atapewa kiti siku ya tarehe 22.
Hamna kupata kiti. Kukaa kwenye kiti kwetu sisi ni ngumu sana, kwa sababu kifiziki kajijenga vizuri sana. Miaka yote hujawahi kumwona Twaha akaomba kiti wala akaomba maji. Maji tunampa tu mwenyewe, tunasema ili alainishe koo kidogo, lakini sio kwamba kwa kuomba nipe maji kwa kuchoka, hapana. Twaha hata siku moja hajawahi kuomba maji na hajawahi kukaa kwenye kiti chini. Ndio maana tukasema Mako dinda mako stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, kwa sababu haipepei. Na sasa hivi tunakuja na slogan nyingine, tripu mchanga tripu kokoto. Sasa huyo bondia hata awe bondia namba, hata angekuwa namba moja, lakini hapa anakutana na tembo wa Morogoro.
Tarehe 22 mwezi huu wa 4 kuna tukio la kitaifa linaenda kutokea ambalo ni Twaha Kiduku kutoka Tanzania anapigana na bondia kutoka Georgia ambaye anaitwa Sergio, ambalo litakuwa mjini Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite Hall. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana wenzetu, wananchi wenzetu wa Tanzania kwa ujumla, wote tuungane, twende tumuunge mkono bondia mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Twaha Kiduku ili kuweza kufanikisha tukio hili la kupigana na mwanabondia kutoka nje ya nchi. Lengo kubwa la kuhamasisha hili pambano ni kwamba tunawahamasisha vijana wenzetu, wa Tanzania wenzetu, wana Morogoro wenzetu kwenda kufanya tukio hili liwe tukio la kimataifa. Kama tunavyoenda kujaza uwanja wa Taifa wakicheza Simba na Yanga, twende tukaujaze tena uwanja wa Tanzanite Hall kutokana ni issue ya taifa.
Bwana, sisi tuna kauli mbiu yetu moja, Morogoro hatoki mtu. Huyu anayekuja mwache aje, ila hapo bingwa wetu anawachapa hapa. Hatoki mtu. Oya mfalme! Apigwa mbakati. Amekaa. Mbakati. Amekaa. Tipu mchanga. Tipu kokoto. Shosho. Shosho. Bendera chuma. Mlingoti chuma. Bingwi. Tipu mchanga. Tipu kokoto. Shosho. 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 Shosho.